Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal kafir walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa atimmu al-hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadyu mahillah ila akhir al-aya. Ikhwata al-a'izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutatoa tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuwa pamoja tena katika kipindi cha Asdaqul Hadith, kufasiri maneno matukufu mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya tulionazo leo zatueleza hukumu zinazofungamana na hija, ya amali ya hija na amali ya umra. Hija na umra hizi ni katika arkanul Islam, na aya tulionazo tulitoka katika aya za saum. Ikimalizika saum huwa ni ashhurul hajj kutoka Shawwal. Kwa hivyo ndio sasa Mwenyezi Mungu akatuletea aya za hija. Na kwenye hija kuna mengi ya kuzungumzwa ambayo kwamba yana umuhimu, nguzo zake, wajibatu zake, sunani, kuna hili kuna lile, la kutengeza, la kuharibu. Walakini hatutovaa makote huko, bal tutaanza kueleza hadithi moja mbili katika fadhaili ya hija na umra, kisha tuende katika aya hizi tukufu za Qur'an. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim alipoulizwa ayyul amali afdal, amali gani ndio bora? Mtume kitu cha kwanza asema imanu billahi wa rasuli, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qila thumma madha, kisha ni amali gani iliyo bora? Aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kama ilivyotukueleza jana. Thumma madha, kisha ni amali gani iliyo bora? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni hajjun mabrur, hija ambayo kwamba iliyokuwa njema. Hija iliyokuwa njema ni alladhi la yartakibu sahibu fi maasiya, kutoka pesa zenyewe na kwenda kwake hija ikawa hakuna mpango wa maasia ndani, ni taa juu ya taa tu. Pesa zenyewe na amekwenda, hakwenda kwa sum'atan wala riya, kwa ajili ya kujionyesha wala atajike yeye ni haenda hija sana, yeye ni shekhe sana, la. Ikawa makusudi nini? Na amekwenda kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio alhajju almabrur ambayo kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, kwenye hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Hija iliyokuwa njema hii ambayo kwamba tumeieleza haina malipo isipokuwa malipo yake ni aljanna. Kienda kwenye hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na man hajja falam yarfuth, hadithi pokewa na Imam al-Bukhari na Muslim. Mtu mwenye kuhiji falam yarfuth, asiseme maneno machafu, Sifanye vitendo vichafu vyovyote ambazo kwamba ni za zina za vinginezo. Walam yafsuq, wala asiwe na maneno machafu katika hija yake. Kaendewa hija kama namna sheria inavyotakikana, kahifadhi ya kuhifadhiwa ulimi wake, viungo vyake, ndio raja kayauma waladatu ummuhu, huregea huko mjini mwake kama siku alivyozaliwa. Hizi zote ni fadhail za haji na umra. Uende ukaone katika kule hija kama alivyotueleza al-Imamu Muslim, ma min yawmin akthara min an yatiqa Allah fi abda min an-nar min yawmi Arafa, hakuna siku hapo Mwenyezi Mungu huwa watahuri na watu wengi watahuri na moto kama siku ya Arafa. Hii ni siku tukufu, siku ambayo yatajalli Allah ala ibadihi, Mwenyezi Mungu wadhihirikia waja wake, wayufakhiru bihi malaikata, Mwenyezi Mungu hujifakhiri kwa malaika. Tazameni waja wangu, jao shughthan ghubran, nywele zimekorotana mavumbi, wataka nini? Taka pepo yako. Malaika sema wataka kulindwa na Mola. Haya, ushhudu anni ghafartu lahum. Kwa hivyo siku ya Arafa ambapo kwamba watu wako katika haji, ndio wale ambao kwamba hao katika haji wakifunga siku ile ukapata msamaha kusamea madhambi miaka miwili. Walioko haji tena mambo kama tumeeleza, hija ni hiyo ambayo kwamba imeendwa kisawasawa, ikawa ni kupata itqu minan nar. Tukimalizia kwa ufupi, kisha tuende katika ayat. Ndio Ibn Abbas akawatuambia hadithi iliyopokewa pia na Imam Bukhari na Muslim, umratun fi Ramadhan taadilu hajja, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani kama huu mwezi tulionao, thawabu zake ni kama hija. Katika lafzi nyingine, au hajjatan au hajjatun ma'i, au ni kama kufanya hija pamoja nani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo onyesha kuna tofauti ya kutekeleza umra katika miezi mingine na Ramadhani, kwa sababu kulijitimali ibadataini fi waqtin wahid, kwa sababu kuna ibada mbili ambazo kwamba huja zikawa zimepambana kwenye wakati mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atimul hajja wal umrata lillah. Hiyo aya ndo zinapokwenda. Ileteni hija, tekelezeni hija na umra, hizi ibada mbili. Tamaini kamilaini, hali ya mumezitimiza vizuri, ndio lillahi. Wa atimul hajja wal umrata lillah, tekelezeni ibada ya hija na umra kwa ukamilifu, dhahiran biadai almanasiki ala wajhiha wa batinan bil ikhlasi lillahi ta'ala duna qasdi alkasbi wat tijara wariyai wassum'a. Hii ndio mambo yaende hivyo, isiwe ni nde tu, tekelezwe nde biadai almanasiki. Hapa kwa nguo huvaliwa hivi, hapa haifai kuvaliwa, hapa kuzunguka ni hivi, hapa Hajarul Aswad ni hivi, hapa ni multazam, hapa ni sa'i, hapa kisha na ya ndani wa batil ikhlas, yote unayoyafanya ikawa wayafanya sasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu kwenda kule utajike au na manufaa yako mengine ndio malengo, au ni vitu ambazo kwamba hazikubaliki. Itakuwa la, itakuwa ni tourist umekwenda na umerudi. Lakini hija ni hii ambayo kwamba lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haikatazi, laysa alaikum junahun tabtaghu fadla min rabbikum, haikatazi watu wamemaliza hija wakafanya biashara, lakini wakati wa hija ni hija tu. Na ibada ya hija ni maarufu kutoka zama za Nabii Ibrahim alayhi salam. Kinazuoni kwamba kutoka kwa Nabii Adam akitoka India akaenda akifanya tawafu pale, lakini wakati wa idh yarfa Ibrahim wal qawaid, hii ndio ni maarufu, kajenga al-Kaaba tena na huko akatangaza watu waende kutekeleza ibada ya hija, na kila alisikia ule munadi wa Nabii Ibrahim atakwenda kutekeleza ibada hii tukufu. Hija ikawa iko kutoka kwa Nabii Ibrahim, lakini ikawa imeharibiwa haribiwa tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija akairegesha katika ile ile hija ambayo kwamba iliyokuwa ikihijiwa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Hija ya kwanza ambayo kwamba iliyohijiwa ndani ya Uislamu ni sanata 9 bi imraati Abi Bakr, mwaka wa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam kuguria Madina. Hii ndio hija ya kwanza. Kiongozi ni Saidina Abu Bakar, kisha akapelekwa na Saidina Ali kwenda kusoma surati Tauba, yani kueleza zile hukumu na sharia. Sasa makafiri tena hawaruhusi tena kuhiji, kufanyaje kadha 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 na wengine. Na hili kwa ni kutengeneza barabara. Mwaka wa sanata 10 Mtume enda kuhiji ile hijjatul wadai, hija ya kuaga Waislamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji hija moja hiyo ambayo kwamba ni hijjatul wadai, na ikawa ni hija ya kuaga Uislamu, hija ambayo kwamba yenye mafundisho mengi, yenye mambo mengi. Kuna muhimu tuangalie hutuba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hijjatul wadai na mengineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza sasa hukumu katika hija, tekelezeni kiukamilifu. Sasa fa in uhsirtum, mukizuiliwa na kutekeleza hija au umra, famastaysara min alhaji, ni kile kitakachosahilika katika tunu, yani kutinda mnyama. Hamwezi kutekeleza ibada ya hija, adui amewazuilia, ni kwa sababu ya ugonjwa, na nyinyi mwataka kujifungua, kuwa katika uhalali, sababu kuvaa nguo zile ufai, kukata makucha ufai, kufanyaje ufai, manyele. Basi namna ya kutoka kujifungua ni kutinda mnyama, ikiwa ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi tena. Kisha hapo tena pale mahali maudhi al-isari mlipozuiliwa, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitinda kwenye amul Hudaybiyah hapo. Mwenyezi Mungu atueleza sasa hao muhsir wenye kuzuiliwa, ikiwa ni kwa ugonjwa, ni kwa hao maadui, wala tahliqu ruusakum, wala musinyoe zitwa vyenu, hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka yule mnyama afike katika pale mahali pake pa kutindwa. Na hizi ni alama, kuna alama fulani mtu sign zile haambiwa huyu yuko katika ibada ya hija, na sign fulani sasa huyu ametoka, amevaa nguo kibora, amefanyaje, amefanyaje. Mwanamke uso uko wazi, mwanamume kichwa kiko wazi, viatu vile, huyu katika hija, huyu katika umra. Na ametoka kwenye hija, tutamuona sasa amenyoa, amefanyaje, amekata makucha. Sasa huyu hayuko katika ibada ya hija wala ya umra. Kwa hivyo kuna alamat. Kwa hivyo ndio watu wasinyoe, wafanyaje mpaka mnyama afike mahali pake pa kutindwa, atindwe, hapo ndio mtaruhusiwa sasa. Ikiwa ni mtu amezuiliwa, tumeeleza ni pale mahali amezuiliwa. Ni masala ya hija tena, haya na mahali pake ni Mina, ushatinda mnyama siku ile ya Idi, hapo sasa ndio tena manyoa. Ni kwenye umra, ni pale mahali umezuiliwa. Faman kana minkum maridan, yule ambaye kwamba miongoni mwenu ni amekuwa ni mgonjwa, au bihi adha min rasi, au ana udhia katika kichwa chake, ni tawa ni mengineo, kama ilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ana tawa wengi kwenye kichwa chake, wamuudhi, wamsumbua, au ana madonda au ni jeraha, taka kunyoa nyele zile, fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Hii ndio namna ya kufanya. Tatoa fidia, ima funge zile siku, au atoe sadaka, au atinde mnyama. Hii ndio namna ya kuenda. Afunga tena au Atoe sadaka au atinde mnyama. Hii itakuwa ndiyo fidia, ndiyo kafara yake. Namna ya kuenda, tafunga siku 3, atoe sadaka au atinde mnyama. Fa idha amintum, wakati mumeaminika na hofu yenu, hamna adui tena, mumeaminika, mumepata afya, si wagonjwa tena, hamuna tena lile jambo ambalo kwamba lilokuwa likiwazuilia kutekeleza ibada ya hija au ya umra. Sasa Mwenyezi Mungu atueleza, pata amani, mwaweza kwenda kutekeleza. Faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhajj. Sasa yule ambaye kwamba atastarehe, atanufaika bil umrati ila alhajj, amefanya umra kisha ametoka katika ibada ya umra, amefanya ya kufanya sasa kama kawaida nyingineyo, huyu naye ana fidia. Famastaisara min alhajj, ni kile kitachosahilika katika mnyama, takuwa ni mwenye kutinda mbuzi. Na hizi zile sehemu namna ya kuingia kwenye ibada ya hija, kuna tamattu, mtu amefanya umra, amemaliza umra yake, amekuwa kama mtu wa kawaida, kungojea tarehe 8 kuhirimia hija, huyo ndiye tamattu, huyo atatinda mnyama. Au ni qiran, amefanya hija na umra pamoja, zimetangamana zile amali za hija, huyo atatinda mnyama. Ifradi hapo kwamba na hija peke yake tena, huyu la hatindi mnyama kama namna inavyotueleza sharia. Isipokuwa tena huyu mwenye kufanya tamattu atarudi katika tena miqati kama wanavyoona fiqh tuambia, hatakuwa mwenye kutinda, au ni kama Mwenyezi Mungu atueleza ni watu kule kule Maka tena. Faman lam yajid, mtu ambaye kwamba hakupata mnyama, fasiyamu thalathati ayamin fil haji wa sab'atin idha rajatum. Mtu amefanya amalia ya umra akipitia tamattu, hana pesa za kununulia au hakuna mnyama, basi la kufanya itakuwa ni kufunga siku 3 kule katika hija na siku 7 ni akirudi mjini mwake. Na ni sunna iwe ni kabla ya Arafa hizi siku 3. Tilka asharatun kamila, hizo ni siku 10. Pengine kwamba kile hakuwezekana mpaka 10 zote kufunga huku mathalan, atapambanua, atafunga 3 mbali, kisha baadaye afunge siku 7. Kwa hivyo siku ni hizo 10. Hayo tumeeleza, Mwenyezi Mungu aeleza, dhalika liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjid alharam. Hali ndio kwamba mtu ambaye kwamba si katika watu wa nini wanaoishi pale Maka. Watu wanahitaji tamattu ni watu wal afaq, watu kutoka mbali. Watu wamekuja kutoka Australia, Amerika, Afrika, si wapi, wamekwenda kule fanya umra, sasa ndio toka safari za mbali, hasa zamani safari za ngamia miezi 6, miezi mingapi, atakapumzike sasa, arudi kama hali ya kawaida, kisali Masjid al-Haram, sio abaki na ihramu tu kule, nguo hufai kukata kucha manyele. Sasa hawa ndio kwa vile sasa imekuwa hali kama hii, ndio ikawa fidia kupatikane ya hiyo vyote tulivyoeleza. Wattaqullah, na muogope Mwenyezi Mungu, waalamu, na mujue anna Allah shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Maana muhifadhi amri zake Mwenyezi Mungu, muhifadhi, musipite mipaka ambayo kwamba haitaki. Kwa Mwenyezi Mungu shadidul iqab, mkali wa kutesa kwa mwenye kupanda ile mambo ambayo kwamba ya haramu, maasia na hili na linginelo. Mwenyezi Mungu akatuambia alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum.
Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja. Kisha ingia Dhulhijja siku ile tarehe 9, ikishafika alfajiri ya Idi, basi tena hija wakati wake kuingia umemalizika. Sasa nkumalizika zile ibada tu, ni Mina, ni ramyu, tawafu ifadha, ni nini. Lakini hija mtu kutoka ukishaonekana mwezi wa Shawwal mtu anaweza kuingia kwenye hija, lakini sasa matatizo makubwa Shawwal, Dhulqaada mpaka hafai kukata makucha, hafai kufanyaje. Kwa hivyo miezi ya hija ni hiyo ashhuru ma'lumat. Faman farada fihinna alhajj. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio utaona baada ya kutueleza amali ya hija na yale ya muhsiri mwenye kuzuiliwa, namna ya kufanya na namna ya fidia. Sasa tueleza hija ni miezi maalum ya kutekeleza, sio ni wakati wowote. Umra mtu anaweza kutekeleza mwaka mzima, isipokuwa kioko kule kule ni wakati wa hija, lakini mwaka mzima, isipokuwa zile siku kwa Arafa kwa wapi, lakini wakati wake ni mwasa. Lakini hija wakati wake ni maalum, kisha malizika basi hupati. Na ndio utaona zile safari za zamani watu walipokutoka, ikiwa ni Indonesia, ni Malaysia, ni wapi, pia nipe mtu mwaka miezi 6 na jahazi, akiingia Jida ambiwa jana ujuzi ndio ulikuwa ni Arafa. Basi tena ubidi aketi mwaka mzima angoje sababu. Na ndio sasa ndio kaona kule kuna makabila mbalimbali ya zamani, na wale watu walioketi wengine hakurudi tena makwao, kwa sababu ile safari namna zilivyokuwa taabu na umbali wa safari. Faman farada fihinna alhajj, mtu kwamba imempasikia hija, amekwenda ameingia kwenye hija, na hija humpasikia mtu mustati, anazo pesa, anazo nguvu, na mtu akiwa na pesa zake na ana nguvu zake aweza kwenda, hakwenda. Sasa ni masuala ya makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mgonjwa hawezi, hapo mpe mtu amwakilishi. Ni amekufa hakuhiji, alikuwa nacho atahijiwe. Au ni kijana pengine babake hakuhiji, alikuwa hana uwezo, sasa kijana mnaenda kamhijie babako na mamako. Hiyo ndio mambo ya kumsaidia aliyotangulia, kwa sababu thawabu wazitaka sana. Tusiwasahau hasa waliotutangulia. Hawataki pesa tena wala hawataki chakula. Sasa ni hakuhiji, nenda kamhijie umra, fanyie sadaka. Hii ndio kuwapenda waliotutangulia. Hata ndio iliyokuja ule Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekaa nadhiri kumhijia ni mamangu na nani, je, Mtume akamwambia tekeleza na nadhiri yako, leo alikuwa na deni, lakini kwanza kwa sharti, kwanza umehiji wewe, sasa umhijie mtu wako. Leo alikuwa deni ungemtekelezea. Kwa hivyo nenda kamhijie. Kwa hivyo faman farada fihi alhajj, mtu ambaye kwamba imempasikia hija, amehirimia, shaelekea kwenye hija. Sahibi hija ni ibada, ina tahrimun wa tahlil kama sala. Sala ina tahrimun wa tahlil. Allahu akbar tahrim, takbiratul ihram. Ni haramu kila kitu isipokuwa inafungamana na sala. Tahlilun, assalamu alaykum wa rahmatullah, sasa ni halali sasa. Waweza kula, kunywa, kuzungumza. Na hija ni hivyo, ina tahrimun wa tahlil. Kisha tia tena nawaitul hajja wa haramtu, kisha ingia kwenye hija, sasa kuna mambo fai tena kufanya. Ni umra hivyo hivyo. Na tahlili haya sasa, kuna tahlili ya kwanza ile umejifungua, ndo kuna mambo fulani tena waweza kufanya. Tahaluli thani ya pili, haya sasa tena kila kitu, hata kutangamana na mke wake imekuwa yafaa. Fala rafath. Kwa hivyo mtu akishaingia kwenye ibada ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, asifanye mambo hayo, ajiepushe nayo, kama alivyoeleza Mtume, man hajja walam yarfuth walam yafsuq kharaja min dhunubi kayawma waladatu ummu. Asifanye vitendo viovu, kiwanza jimai, ni maneno machafu, asiwe nayo. Hii ndio imekatazwa na Mwenyezi Mungu. Na kitu kikatazwa ukifuata mtiifu, Kitu umekatazwa hukatazika wewe, ina maana hukutii wewe. Hata klasini mwalimu amekukataza jambo hukutii wewe, umefeli. Umesikiliza, huyo ana adabu. Kwa hivyo Mungu amekataza mambo matatu: fala rafatha, asiwe na vitendo viovu, wala fusuka, wala asiwe na maneno maovu na machafu, wala jidala fil, wala na mizozo katika hija. Huyo ndio basi amejiepusha na hayo na amekwenda kisawasawa, huyo amefaulu kwenye hija yake. Lakini mara kuna vitendo vichafu, kuna maneno ambayo kwamba maovu machafu, ni mijadala ambayo kwamba hizi ni vitu nataka tuziepuke sana. Mara watu kwenye hija na huku mijadala, mijadala ambayo kwamba tunasema ni tasa, haizai. Huyo sema hivi, hujulikana watu, huyo amesika shekhe huyu, ameshaka huyu, huyu shekhe huyu asema kupunguza nywele hata tatu yafaa, huyu mpaka kichwa kizima, huyu mpaka hivi, huyu mpaka hivi, iwe wasu mpaka kule kule Arafa na Mina na Muzdalifa. Ni mizozo ambayo kwamba hutia chuki na kuteta kwenye ardhi ambayo kwamba mtukufu, kwenye masiku matukufu, na hizi huleta bughdha na watu kutukanana, na ndio watu wakiwa mpaka katika hija hawako kwenye rafadha la fusuka, lakini wako katika jidala, wamefeli kwenye hija yao. Na haya lazima tuwe mato sana katika ibada za hija, tusiingie kwenye mizozo, tusiingie kwenye mitego ya kishaitani. Wewe wataka kufanya hilo, umemkinai na mwanachuoni, haya huyo yeye ni hili, ahlan wa sahlan. Lakini likipatikana moja tu, sababu Mungu amelikataza, ushafeli kwenye hija yako. Ndio nyinyi mko ni wageni wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujjajo ni dhuyufur Rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi ikiwa ni wageni, mmekwenda mahali, lazima kupatikane adabu kubwa sana. Ikiwa nyinyi mko mbele tu ya rais, mtaona zile nguo zenu na adabu. Nyinyi ni wageni wa Mwenyezi Mungu, lazima mtukuze ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mko mbele ya Mwenyezi Mungu, kusiwe na uchafu wa maneno wala vitendo wala mizozo. Mtu mbele ya wazazi tu, watu vijana kuzozana si adabu. Mbele ya mwalimu kuzozana na kushindana si katika mbele ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi wageni wa Mwenyezi Mungu ni dhuyufur Rahman, kisha mwateta mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu hataki vitu kama hizi. Ndio Mungu sema fala rafatha wala fusuqa wala jidala, hakuna mizozo katika haji. Isiwe muifanye ile majlisi ya kule ni kama nyinginezo. Wama tafalu min khairin, chochote mtakachokifanya katika khairi, yaalamu Allah, Mwenyezi Mungu akijua na atawalipa. Lolote mtakalofanya, mkisoma Qur'ani sana kule, au mtakwenda madukani sana tu kuangalia dhahabu, au kutafuta nguo tu, au tende mzuri, haikatazi hayo baada ya maliza, lakini mambo ikawa malengo ni hayo, kule upatilize itikafu, tawafu, kusoma Qur'ani sana, ndio ma tafalu min khairin, chochote mtakachokifanya ya Mungu akijua na atawalipa. Kwa hivyo msifanye maneno machafu wala vitendo viovu wala mijadala, Mungu atawalipa. Mazuri, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Watazawadu, tafuteni zawadi. Hii ndio tafuteni zawadi, mkwenda kule masiku matukufu, na pengine hutorudi tena, mwaka ni huo mmoja, hujui. Kwa hivyo umekwenda kule, swali sana, hizo laki uzipate kwa hiyo rakaa, tawafu hili, utiifu, sadaka, ndio hiyo. Watazawadu, chukueni zawadi, fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi bora ni uchaji Mungu. Hii ndio zawadi za kutukua za kwenda nazo akhira. Akhira kutukuliwi chakula. Wattaquni, Mungu asema niogopeni mimi, ya ulil albabi, wenye akili. Ikiwa mna akili ya kufahamu, akili ambayo kwamba ya kuona mbali, basi tukueni zawadi mzuri ambazo kwamba zadi attaqwa. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe hii azadi taqwa, zawadi za kumwogopa Mwenyezi Mungu tuwe nazo, tuende mbele yake na zawadi hizi za attaqwa. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.